Kuliko kujua unakoelekea. Mm-mm. Usiende.
Mdoli, umemwona yule? Yule ndo baba Karobo na yule aliyekaa pale chini ndio mama Karobo. Sasa yule mama Karobo anamdharau sana mume wake, yaani sababu ni ulemavu wake. Hivyo nenda, mimi sijui utatumia njia gani kumfanya mama Karobo aone wivu kwa mume wake, lakini ukizidiwa, mimi nitakupa maarifa.
Sawa, hilo niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Sawa, nenda.
Kwenye series ya Binti Yangu mambo yanazidi kuwa hatari kweli kweli, na hii ni kufuatia bana baada ya yule binti ambaye amejitoa kwa hali na mali kuhakikisha anamsaidia baba Karobo, na hii ni kutoka kwenye zile dharau ambazo mke wake anamfanyia. Binti ameamua kumtafuta bimdada ambaye kimuonekano ni mzuri, naweza nikasema ni mzuri kama malaika. Anaamua kumtumia huyu mdada ili hali tu kujua ni kweli mama Karobo ampendi baba Karobo au kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea. Binti anampanga yule pale mdada kwamba anaenda pale kahakikisha unafanya kila kitu ili kuhakikisha mama Karobo anaona wivu, na kama akiliakti kwa jambo lolote, mimi niko tayari kuja kwa ajili ya kukusaidia. Kwa nini binti anafanya hivyo? Lengo tu ni kuhakikisha anamweka mama Karobo sawa na kujua kabisa kwamba huyu ni mume wangu na napaswa kuwa na wivu naye na kumlinda. Na ukumbuke tu hapo nyuma baba Karobo ametoka kumwambia ukweli, bana, wewe unapendeza sana, lakini umemsusa kabisa mtoto wako, kwani binti yako anahangaika hapa alipo, hata pesa tu ya kwenda shule imekosekana. Kama una uwezo wa kupendeza, unavaa vizuri, ni wazi shahidi huko nje unatoka na wanaume wengine na wanakuwezesha pesa, na ndio maana inakufanya upendeze kiasi hicho. Kwa nini usifikirie kufanya chochote kwa hicho unachokipata hicho kuhakikisha unampeleka binti yetu shule? Yaani baba Karobo alitoa kama wazo, ili hali anajua kabisa kwamba mke wake anadanga. Ni bora sasa afanye kudanga kwa faida, hakikishe kwamba binti yao Karobo anakwenda shule. Jambo hilo mama Karobo anaichukua kama fursa sasa na kumwambia ukweli kwamba kuna lipedeje fulani hapa mjini waga linanisumbua hapa na pale. Hiyo hapo itakuwa ni fursa mimi nimkubalie na akaichape ipasavyo, na akishaichapa ipasavyo, kuna uwezekano mkubwa akatoa pesa nzuri, na hiyo pesa inaweza ikafanya binti yetu Karobo akasoma vizuri, jambo ambalo linakuwa ngumu sana kwa mwanamume kutambua kwamba ni kweli namruhusu mwanamke wangu aende akafanye vitu vya namna hii. Vingine bana, tuachie nyimbo tu za wapiga singeli au hapo kwamba bana, nenda kadange leta pesa. Ogopa sana, unaona kabisa mwanamke wako ametoka na ameenda kwa wanaume wengine kwa ajili ya kutafuta pesa bana. Hicho hapo ni kitu kingine kabisa. Mapenzi bana ni jambo lingine bana. Baada ya baba Karobo anajikuta kwenye kipindi kigumu na kuona kabisa kwamba we usinichezee, hebu kaa hapa nyumbani, mambo mengine yataendelea. Huku mchakato mzima ule binti kwa ajili ya kwenda kuhakikisha anafanya liwezekanalo ili hali kwa kuibua zile hisia za mama Karobo kwa mume wake zinaendelea kufanyika. Nini ambacho kitaendelea na je, binti atafanikisha kuamua kuamsha zile hisia za mama Karobo kwa mume wake? Tusubiri kuangalia kwenye kigongo kinachofuata.